Alishawahi kurushiwa kopo stejini, alirudisha, aliongea. Sio Ommy Dimpoz tu, wasanii wengi wanarushiwa makopo stejini. Tena ukienda ukanda wa, yani yule ashukuru Mungu alikuwa yuko Mbeya. Ile issue ingekuwa yuko Arusha huko Moshi, hey my God, sijui ingekuwa ile show isingefanyika pale. Watoto wa Arusha hauwaonyeshe dole la kati, unamalizaje show namna ile? Ile show haifanyiki. Kwa hiyo kosa kwanza lilianzia kwa Zuchu, na mimi kusema na ukweli, BASATA ilibidi waanze kwanza kudili na Zuchu. Huyo Barnaba nimemsikia naye ana comment, sijui mtu gani na watu gani wamecomment, watu kibao wakionyesha kwamba wanamuonea huruma Zuchu. Zuchu alionyesha dole la kati. Sawa, inawezekana umeonyesha dole la kati, shabiki amekupiga kopo. Hivi shabiki akikupiga kopo ndio uonyeshe dole la kati? Sawa, shabiki yule aliyerusha kopo amekosea. Wewe ulioonyesha dole la kati kwa mashabiki zako waliokulipia kiingilio, uko sahihi? Pale umekusanya watu wengi, mashabiki tofauti tofauti, kila mtu ana huruka zake na tabia zake. Wengine wamekuja pale wameshakula smart jini, wengine wamekula viroba, wengine wamekula sijui vitu gani. Utamcontrol? Utaweza? Huwezi kumcontrol. Kwa hiyo kwangu mimi Zuchu alikosea, na kabla ya kuanza kulani kitendo cha mashabiki tulipaswa kwanza kuanza kumlani Zuchu, kwa sababu hata yeye kitendo cha kuonyesha dole la kati hakufanya sawa. Shabiki kweli kakupiga kopo. Je, kumuonyesha shabiki dole la kati ni sawa?
Kwa kuiweka sawa ni kwamba shabiki sawa alikosea, lakini ezi msanii alitakiwa kutafuta namna ya kucontrol mashabiki.
Exactly. Na wasanii wote wanafanya hivyo. Ndio maana nimekwambia wasanii wanapigwa sana makopo kwenye shows. Wanapigwa sana makopo wale. Wasanii wengi wanapigwa makopo, lakini hutakiwi kureact. Wewe unatakiwa ufanye show uwe mpole. Na tena by that time mtu anarusha kopo, yaani ili kumkata wewe tafuta nyimbo ya kuchezeka pale, jimbo ambalo likipigwa watu wote watainuka. Piga, dondosha sukari yako, nenda na sukari. Piga show yako, maliza, teremka, ondoka zako. Si unaelewa? Huwezi kwa control watu 3,000, 10,000. Huwezi.
Ngumu.
Yani sasa Zuchu pale alikuwa anatafuta balaa. Alikuwa anatafuta vita kali. Ile show kuna mikoa ile show vile Zuchu alivyofanya, ile show isingeisha na kuna watu wangeumia pale. Wale mabouncer wale wangefanya nini? Yaani ule umati uamue wale mabouncer eti wanamzuia zuia Zuchu, watamzuia wale. Wale ndio watakuwa wa kwanza kukimbia wale. Wasije wakajidanganya na wale mabouncer, ule umati ule uchafuko eti wale mabouncer watasimama wale. Nani mwenye akili asokwa na akili timamu anaweza kasimama pale? Ni basi tu tushukuru Mungu nchi yetu haina ghasia ghasia, haina mavurugu vurugu. Lakini nchi nyingine lile tukio la Zuchu kuonyesha dole la kati, ile show isingeisha. Unaonyesha dole la kati. Mimi nachukua 10,000 yangu naipata kwa jasho, natembeza makopo barabara, kwa sababu wako mpaka wauza makopo wa barabarani wanaokota makopo. Mtu anaokota makopo yale makopo mpaka anatafuta shilingi 10,000 yake kuja kukuona wewe Zuchu. Kukutupia kopo kashalewa. Sio yeye kalewa. Lakini wewe thamini ile shilingi 10,000 yake aliyoileta kwa ajili ya kiingilio chake.
Kwa sababu huwa naonaga hata Ulaya kina Drake wana perform, watarusha sidiria, wanarusha tissue zile, wanarusha chupa za maji na wanachukuaga na
Huwezi kurudisha. Wewe unaacha kazi ile kupeleka pale, wewe ni kuimba. Unaacha kuimba unaanza kujibizana na mashabiki. Kwa hiyo mnarusha kopo. Wewe kwa nini umerusha kopo? Wewe sijui nini? Mara umedondosha mic pu. Watanzania hawatakagi ujinga. Ile Zuchu aitumie kama onyo. Akifanya masiara kila show atakayokwenda atapigwa makopo. Masiara. Haba sasa wameongea, wao wanaishia kuandika ujumbe tu. Hawatakuja kule ukiwa unapigwa wewe makopo. Kwani BASATA walikuwepo kule? Huyo Barnaba yeye akipigwa makopo ataenda kuandika ujumbe kwenye message yake, kwenye Insta yake. Si ndo kwanza hata chumbani hatotoka. Ye Zuchu atakiwa awaombe msamaha mashabiki zake. Mpaka sasa nimeshangaa kwa nini Zuchu hajaomba msamaha kwa kitendo cha kuonyesha dole la kati.
Nimeshangaa pia BASATA wameweza kuwaongelea mashabiki, lakini wameshindwa kuongelea swala la Zuchu kuonyesha dole la kati. Barnaba sijui na wengine na wenzake nao pia wamekemea swala la mashabiki, wameshindwa kumkemea Zuchu aliyeonyesha dole la kati. Mbona tunaishi kwa nidhamu ya uoga sana? Hai, huku ni kuishi kwa nidhamu ya uoga. Zuchu kakosea, yule shabiki kakosea. Yeye Barnaba alikuwepo kwenye zile show? I hope alikuwepo. Sasa kama upo kwenye zile show, usimame jamani, sio vizuri. Huyu dada yetu, mrembo wetu, waweke sawa mashabiki. Mbona wengine hawajatupiwa makopo? Wewe can't you ask yourself kwa nini atupiwe Zuchu tu? Kwamba ana damu ya kunguni. Wengine mbona Mr Blue karushiwa kopo? Mbosso karushiwa kopo? Why Zuchu? Something wrong. Watu hawawezi kukurupuka kwa kurushia kopo from nowhere. I believe Zuchu kuna jambo alilifanya, achilia mbali kidole cha kati, kuna kitu atakuwa alikifanya hakijapendeza mashabiki. Aidha pale pale kwenye show au nje ya show. Mashabiki nao wanakuwaga na hasira. Kama umefanya kitu siku fulani wakakasirika, watakusubiri kwenye show, watakuonyesha shughuli. Yes.
Basi bwana, mimi naomba tumalize. Mr Pimbi, nimefarajika kupiga story na wewe, ila yule nani yule malaika yule anafanya party ya divorce party, sijui Mwijaku nimeona amemhusisha sana Posh Queen na Harmonize, Harmonize katikati huko malaika huko Posh Queen. Anakula makofi tu. Umeridhia hiyo Mr Pimbi?
Malaika.
Huko Posh Queen katikati ya Harmonize.
Yule malaika si ndo alikuwa mke wa Ricardo Momo? Ah, naelewa kwa nini ameachika hapo sasa.
Kwa nini?
Ah, sasa wewe unaona yule ni wa kukaa kwenye ndoa yule. Ricardo Momo naye alijichanganya. Wewe malaika yule ni wa kukaa kwenye ndoa. Wewe unavyomuona malaika vile ulivyomuona malaika ni wa kukaa kwenye ndoa yule. Sijui lilimkumba pepo gani lilimkumba kakaa kwenye ndoa yule. Wewe malaika unaona ni wa kukaa kwenye ndoa yule?
Si ni mwanamke?
Mtu anapiga makofi kwa makalio studio. Ni wa kukaa kwenye ndoa. Wanaume tunatafutaga matatizo yasiokuwepo, tunayabeba, tunayaweka ndani sisi wenyewe. Baadaye akikutokea unaanza kutia huruma. Wewe unavyomuona malaika yule ni wa kuweka ndani, utulie kabisa, useme nimeoa mke naweka ndani. Wewe sema ile cool haki. Kile ni kisukari, ile ni pressure.
Gonjwa la moyo.
Ah, we unatafuta matatizo.
Ndio Mwijaku ndo kasema sasa inabidi
Ah, yule naye si chawa, yule pale ashapewa 2000 3000 anachanganyikiwa. Yeye mbona hajaoa mwanamke kama malaika kaeka ndani? Yeye Mwijaku sikawa wife material kaweka ndani. Mwanamke wa ndoa na mwanamke wa starehe ni vitu viwili tofauti. Kuna mwanamke wa starehe alafu kuna mwanamke wa kuweka ndani. Ili kufanya vizuri. Lakini hebu imagine mtu kama Mbosso alivyotoa back to back hit song. Kuna wakati unatamani umpandishe umlete kwenye namba 2 namba 3. Basi tu kuna vitu vidogo tu unaviona yeye Mbosso amevimisi kwenye mziki wake. Huna budi ya kumsogeza chini. Lakini I'm telling you kama Mbosso kuna batani ndogo tu angeibonyeza, hawa wakubwa wote wangemsubiri. Anatakiwa abonyeze batani moja tu Mbosso kwa alipofikia. Sawa sawa na Marioo. Uwezo wa kubatwa na hao wasanii wakubwa Marioo upo. Ila kuna batani hajaibonyeza, kuna kitu katika nafsi yake hajakikubali. Ngoja nikwambie kitu. Harmonize alianza kubatwa na Diamond pale ambapo aliiambia nafsi yake kwamba mimi siwezi kuwa tena na hofu na Diamond, siwezi kumwogopa Diamond. Kuanzia pale ndo watu walianza kumlinganisha na Diamond. Waangalie wote walioogopa kubatwa na Diamond wako wapi? Wote walioogopa kubatwa na Diamond wako chini huko mavumbini. Ukitaka kubatwa na wasanii wakubwa, kwanza lazima upingane naye, usiende naye sawa. Pili, usimnyenyekee. Upo hapo. Tatu, jiongeze na wewe. Marioo anafeli kujiongeza, Jay Melody anafeli kujiongeza, na wanamuziki wengine ambao watakiwa wachukue namba kubwa wanashindwa kujiongeza. Na hawa vijana unawaelewa, wana hofu ya Diamond, wengine wana hofu ya Harmonize. Mtu anaona da, sasa nikionyesha misuli yangu Blokonde atanichukuliaje?
Simba atanichukuliaje? Harmonize angefikiria hivyo mpaka kesho angekuwa yuko WCB na angekuwa hana jambo. Lakini leo Harmonize huyo hapo. Kuna muda Harmonize anachafukwa, ni weka niweke, Diamond akiweka naye anaweka. Na wanaenda hivi kweli kweli. Sasa tunahitaji hawa wanamuziki wengine wakubali kwenda against na Diamond Platnumz, wakubali kwenda against na Harmonize ili waweze kubattle na hawa wanamuziki. Lazima wakubali kwenda kinyume na hawa wanamuziki. Ukitaka kuwanyenyekea hawa wanamuziki wawili ambao kwa sasa ndo wakubwa, ukitaka kuwanyenyekea, you are killing yourself. Unajiua we mwenyewe. Hebu imagine Harmonize angekuwa yuko WCB, huu kubwa aliokuwa nao asingekuwa nao. Tuseme tuwe wawazi sasa. Kama Harmonize angekuwa bado yuko WCB, huu kubwa aliokuwa nao asingekuwa nao. Leo Harmonize anaweza katoa goma kama Single Again, afu yuko mwenyewe kasimama mwenyewe na likasumbua na likamsumbua Diamond. Why? Ameshajisacrifice. Sasa hawa wanamuziki wengine wazuri wanaimba vizuri, wakina Mbosso wanaimba vizuri, Jay Melody, Marioo na wanamuziki wengine wanaimba vizuri sana. Changamoto ni kwamba wao hawajataka kubattle na kaka zao.
Sawa sawa.
Wao wanakubali kuwa chini ya kaka zao. Huwezi kufika hata siku moja.
Ndo heshima.
Nini? Heshima gani? Heshima mheshimu, usimtukane. Kwa sababu kubattle tunabattle kibiashara. Sio kwamba tunabattle kwa matusi. Tunabattle kibiashara. Marioo anatakiwa akubali kuweka battle na Diamond la kibiashara, asimuogope. Akubali kuweka battle na Harmonize la kibiashara, asiogope. Na ile itakusaidia, itakuvusha. Kitu kilichomsaidia Harmonize mpaka leo ana battle na Diamond, alikubali kubattle na Diamond. Alikubali kwenda kinyume na Diamond. Leo hii yuko wapi Harmonize?
Sasa Mr. Pimbi, kutokana na mambo yanaendelea kina Didi na nini, kuna haja ya sisi kuendelea kuwa push wasanii wetu labda wa Tanzania kuendelea kutafuta hayo ma connection ya nje kiasi kwamba yana complication kama hizi na gharama kubwa za kulipia ambazo zinauza na kuua utu.
Hizi bana huwezi kuzikwepa. Hizi itabaki akili ya msanii mwenyewe. Akubali kuuza utu wake ili aipate hiyo connection, au akikutana na mtu ambaye anahitaji yule msanii atoe utu wake ndo ampe connection. Sasa inabaki ni akili ya msanii kwamba hapana, mimi nitafuata procedure, taratibu nitafanikiwa. Lakini msanii kama ana tamaa ndo ameshaisha huyo, ameteketea. Kwa hili swala wasanii wanatakiwa kuendelea kupambana, wanatakiwa kuendelea kuzitafuta connection. Umeelewa? Hawataki kukaa kufikiria kwamba eti kwa sababu issue hizi za P Diddy zimetokea sio nini, kwa mimi labda nikienda Marekani kuhitaji support labda wote watakuwa kina P Diddy. No, watu wote hawako hivyo.
Naomba fakti zako bwana kuhusiana na ile show kati ya mashabiki pamoja na Zuchu kwenye stage. Nani mkosa?
Kwangu mimi issue ya mashabiki pamoja na Zuchu, Zuchu kwanza ana makosa makubwa sana. Nitakwambia kwa nini. Wewe umeenda kuperform kwenye show, sawa? Wale mashabiki waliokusanyika pale, kila mmoja ana hulka yake, kila mmoja ana tabia yake, wengine wahuni, wengine watoto wa mitaani na nini. Umewakusanya pale, mtu kajikusanya 10,000 yake kaja kulipia pale, kalewa. Kwa huenda wale walikuwa wanayafanya pale mashabiki wameshalewa. Wewe ambaye ni mzima hujalewa, una battle nao vipi watu ambao hawako sawa kiakili? Wengine wameingia pale akili zao haziko sawa sawa, katafuta 10,000 kalipa, lakini hapa fuse haziko sawa, wewe una battle naye. Kwani aliyeanza kutusi mashabiki ni nani? Mimi binafsi nimeshangaa, nimeona BASATA sijui wameandika sijui vitu gani, nimeona Barnaba ameandika sijui oh msanii jamani, sijui nimeona watu kibao wanaandika wanalaani kile kitendo. Jamani, unalaani kitu gani? Kitu cha kwanza tutakiwa tumlani Zuchu.
Kwa nini sasa?
Yeye ndo of course kuna shabiki alitupa kopo. Yeye Zuchu akachukua kidole cha kati akawaonyesha, akamuonyesha ule shabiki kidole cha kati. Varangati lilianzia hapo.
Baada ya kuonyesha kile kidole cha kati ndo mashabiki wakachafukwa, wakaendelea kumrushia nini? Kopo. Wale ni mashabiki bro. Na wale mashabiki huwezi kuwalimiti. Wewe unakujaje kwenye show ya watu labda 2,000, 3,000 unaanza kuwalimiti? Kila mtu amezaliwa, amekuwa katika tabia zake, amelelewa katika tabia zake. Wengine ni watoto wa mtaani, wengine hata nyumbani hawalali, wanalala kwenye mifereji. Unamlimiti vipi? Kakutupia kopo, wewe piga show. Dondosha, tafuta jimbo lako kali, lidondoshe, ruka. Kwani wengine hawarushi kopo? Yaani do you think ni Zuchu peke yake alirushiwa kopo? Hizi show zote zinafanyika, hakuna wasanii wanarushiwa makopo. Ommy Dimpoz alishawahi kurushiwa makopo.
Kani?
Yule mwanamke wa starehe. Sasa utamweka ndani ule, utamweza wewe? Wewe unaweza ukamweza Malaika ukamweka ndani ukamweza wewe? Yule. Una hela gani wewe? Wewe una hela gani ya kumtuliza Malaika atulie ndani? Na ule msambwanda ukae utulie. Ha? Maskini ya Mungu likadomomo, gari anayotembelea gari ya kifahari kubwa sana ni Harrier. Kuna watu wana magari nini? Kuta na marenji wazee wanapaki hapo, ma Rolls Royce yanapaki, ma Discover yanapaki, utamuweza yule? Ndio maana likadomomo kabwaga mapema yule. Na alichelewa kulibwaga lile mapema.
Asante sana.
One love.
Bwana, nimezungumza mengi na Mr. Baby, natumai tuishie hapo na Bongo 24. Till next time.